PS for Shipping and Maritime Affairs. Karibu engineer. Pia utasema hii shipping and maritime inaweza saidia aje hao vijana.
Hamjambo wananchi. Kwa majina mimi naitwa Aden Mila, PS wa Shipping and Maritime Affairs, nahusika sana na mambo ya mabahari. Mgeni hapa ni wakulima. Mimi nitasema tu poleni familia na wakazi wa hapa. Vile nilisikia testimonies ya wananchi wanapeana hapa, kumbe senator mambo ya leadership yake ilikuwa imezaliwa nayo kutoka mama. Vile mama alilea watu yatima hapa, vile senator alisomesha wale vijana, na wakati alikuwa governor senator, habari yake yote tunajua vile alifanya area hii na vile alifanya watu wote makabila wote wa Kenya waishi pamoja, na ile maendeleo yote alifanya. Na senator saizi ni leader kwa hiyo upande ya bunge huko, na katika area hii sisi kama tuko Nairobi na wafanyikazi wa serikali ya William, hiyo ndo next leader tunajua. Kwa hivyo ningesema tu mshikilie senator, na nyinyi kama wakazi wa area ya Rift Valley, kama Wakale, Wasamburu na makabila wote wale wanaishi area hii, Masai na watu wafugaji, mshikane pamoja, kwa sababu vile mnajua historia ya Kenya imekuwa saizi karibu rais wangapi? Tano, tano, watatu kutoka mlima, wawili kutoka area hii, si ndio? Wale wawili wametoka area hii wametingizwa wakati walikuwa kwa leadership, ama ni uongo? Mmoja alitingizwa 1982 akasaidiwa na kina General Mahmud. Mimi natoka kutoka Garissa, wilaya ya Garissa, General Mahmud na uncle yangu, na akarudi kwa kiti, si ndio? Saa hizi William naye ametingizwa, Director General wa National Intelligence na kina Duale ambaye walikuwa Defense Minister for Defense wakamsaidia na wengine, akarudi kwa kiti, si ndio? Je, kama Wakale ambaye ni kabila kubwa mnatingizwa namna hiyo na Wamasai na Samburu na Teso na hata sisi hatuna hope, si ndio? So ile kitu ningesema tu ni tunataka nchi ambaye Mkenya wowote, hata kama wewe ni mtu ya kabila gani kidogo kidogo, hata kabila gani, mtu akipata hiyo chance anaweza tawala, na tuko na sheria ambaye inaelekezea kila kitu, si ndio? Sasa mshikilie Rais William. Hii maneno ya kusema one term na hizo vitu msisikize, because kusema kweli, hata ukiangalia nchi nzima saa hizi ni nani anaweza piga rais? Kenya iko na 47 counties, sio? Ni nani anaweza appeal kwa all the 47 counties apate kura? Hakuna. So kusema kweli, rais hana mpinzani saa hizi. Hii maneno ya TV na news haina maana. Hakuna mpinzani, si ndio? Hii watu wanajipanga tu, labda baadaye yeye akitoka. Na yeye akitoka, senator yako hapa. Sasa atatuambia nani watakuwa pamoja wafanye running mate. Kwa hivyo hii mambo ya entitlement sisi hatutaki. Hata kama mimi ni civil servant haikubaliwi niongee namna hiyo, lakini hapa sasa niko nyumbani. Si ndio? Hapa niko home. So ile kitu sisi tunakataa kama wakabila wafugaji na watu wadogo minorities kutoka Northern Kenya ni hatutaki mambo ya entitlement. Hata kama wewe ni nani, yani uko na haki ya kushika ofisi fulani, si ndio? Ofisi yoyote, si namna hiyo? So sisi kama watu wa nomadic pastoral communities, wafugaji, tuko nyuma ya William, tuko nyuma ya senator, na hivyo ndio itakuwa, si namna hiyo? Kwa hivyo nyinyi mkae pamoja na mulete watu pamoja, vile senator alikuwa analeta watu pamoja wakati alikuwa governor, na nchi itakuwa namna hiyo. Sisi tunataka amani na tulime mashamba, tufanye biashara, nchi iendelee mbele, watoto wasome, si ndio? Mabarabara zijengwe, nchi iendelee. Hii mambo ya leadership huko juu kupigana wananchi, hiyo maneno hawataki, si namna hiyo? Kwa hivyo asante sana senator, nakwambia pole. Nimesikia testimony ya mama vile alikuwa na vile alikaa na watu na vile aliongeza watu, na senator his record speaks for himself, si ndio? Kila mtu anajua vile hata ile kijana alikuwa hapa saizi alisema alimrudisha shule after 6 years kwenda kusoma tena, mpaka saizi amekuwa chief officer Laikipia, si ndio? Tunasema asante sana senator, waendelee kuongoza wananchi namna hiyo, na poleni kwa familia. Sisi kama Waislamu tunaamini kila roho lazima siku fulani itakatika, si ndio? Hata mama Yesu si alikufa? Yesu ako juu, lakini mama yake alikufa, sio? Kina Moses, kina David, kina nani, Joseph, Zakaria, Yahya, wote walikuwa wanaongea na Mungu, lakini wameenda, sio? Kwa hivyo mjue ni namna hiyo. Na huyu mama The best we can do now is kutupeana sadaka kusaidia watu miskini kwa ajili yake, because sisi tunaamini hivyo ndio Mwenyezi Mungu akifanya sadaka na ukilea yatima ndio huko mbele Mwenyezi Mungu naye atakuonea huruma, atakuwa kwa mahali peponi nzuri sana, si ndio? Asante Senator, poleni sana wananchi wa hapa. Thank you.
Asante sana PS wetu, PS Aden Millah. Wacha sasa nichukue fursa hii kumkaribisha PS Paul Rono, PS wa.